Kuongezeka kwa migogoro ya ardhi ikiwemo kuuza maeneo au kutoa vibali vya ujenzi bila kufuata utaratibu, kuwa haitasita kuwachukulia hatua ikiwemo kuondolewa katika kazi zao. Tupate taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa na mstahiki meya wa manispaa Kinondoni Benjamin Sitta wakati alipokuwa akizungumza na watendaji pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa katika wa manispaa hiyo, ambapo asilimia 90 ya migogoro ya ardhi imesababishwa na watendaji au wenyeviti wa mitaa katika manispaa hiyo. Amesema tayari manispaa imeanza kuchukua hatua kwa kuwafukuza watendaji ambao wamekuwa hawawajibiki kwa wananchi, lakini wamekuwa wakiuza au kutoa vibali vya ujenzi katika maeneo na kuongeza migogoro ndani ya manispaa hiyo.
Na migogoro mingi ya ardhi ambazo ardhi zimeuzwa kinyemela na wenye viti na watendaji. Tuna kero nyingi za wananchi ambazo hazisikilizwi kule. Watu hawakai maofisini, wanakimbilia manispaa, wanasubiri viongozi wapite, wanasimamisha magari kwa sababu wananchi wana kiu ya kusikilizwa. Sasa kuna watendaji wazuri na kuna watendaji wazembe. Na nikatoa mfano juzi tumemfukuza mtendaji mmoja kwa sababu ya uzembe kutotokea kazini, na sisi hatuna msamaha katika hili.
Kwenye ziara ile tulikumbana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zimepatikana kule kwa watendaji wa mitaa, wa kata pamoja na wenye viti. Kwa hiyo baada ya pale ya kuziona zile changamoto, ule uongozi mkoa kama mkoa ulikutana na viongozi wa watendaji nani wenye viti wa mitaa na kukaa nao na kuangalia tutafanya nini ili kuweza kutoa hizi kuzichukulia hatua hizi changamoto ambazo tumezikuta kule.
Afisa utumishi mkuu wa manispaa Kinondoni Bi Anna Mwakaliele amesema watendaji na wenye viti hao mitaa watakuwa na mafunzo ya siku 2 yanayohusiana na utawala na kukabiliana na changamoto mbalimbali, ambayo pia itahusisha idara ya uhamiaji na polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yao. Baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo katika kukabiliana na migogoro katika maeneo yao.
Unajua, hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na hii migogoro ambayo inaonekana inajitokeza kutokana na utendaji wetu wa kazi. Hatukuwahi kupata semina ya namna hii.